A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Tuko katika masiku ambayo ni masiku adhim. Ni masiku adhim kwa sababu ni masiku ambayo yamebeba tukio kubwa, tukio la kitarehe, tukio la kihistoria katika Uislamu. Nalo ni tukio la Ghadir Khum. Katika tukio hili alithibitishwa, alitawalishwa, alipewa ukhalifa Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Leo tutathibitisha ukhalifa, uimamu na uongozi wa Ali ibn Abi Talib kupitia Qur'ani tukufu. Ndipo Mwenyezi Mungu aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, innama waliyukumullah wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raqiun. Vipi tutathibitisha uimamu wa Imamu Ali kupitia aya hii tukufu ya Qur'an? Hapa ndipo tunaporudi katika tarikh, katika historia ya Uislamu. Tukirudi katika tarehe ya Uislamu, tunakuta katika matukio makubwa ambayo yalinakiliwa katika vitabu ni pamoja na tukio la Imamu Ali ambalo alikuwa katika hali ya rukuu, akatoa zaka akiwa amerukuu. Sasa tunathibitisha ukhalifa na uimamu kupitia aya hii, kwa sababu aya hii imelitaja tukio hilo ndani yake. Ndipo aliposema Mwenyezi Mungu, innama waliyukumullah wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raqiun. Kwa hiyo aliposema Mwenyezi Mungu innama waliyukumullah, hakika si vinginevyo wali wenu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si hivyo tu, akasema wa rasuluhu, vile vile na mtume wake. Lakini hakuishia hapo, akasema walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata, pia vile vile na wale ambao wameamini, wale ambao wanasimamisha swala, wayutuna zakata, na wanatoa zaka. Lakini hakuishia hapo, wahum raqiun, wanatoa zaka wakiwa katika hali ya kurukuu. Hapa ndipo ilipokuja kuthibitisha aya hii kwamba khalifa, kiongozi baada ya mtume ni Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Si aya hii tu, na aya zingine zipo nyingi ambazo zimethibitisha tukio hili kama tutakavyoona katika vikao vifuatavyo. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.